Habari za saizi mpendwa mtazamaji, wengi wamekuwa wakisumbuliwa na madonda ya tumbo. Kama si wewe mwenye madonda ya tumbo, huenda una ndugu mwenye madonda ya tumbo. Leo nitapenda kukusaidia tiba ambayo itaweza kumsaidia na kumfanya aondokane na tatizo hilo la madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo yamekuwa ni tatizo kubwa. Kuna vyanzo vingi vya madonda ya tumbo. Kwanza kuna msongo wa mawazo. Mawazo yakizidi au ukiwa na mawazo ya muda mrefu, muda mwingi ukiwa unafikiria, unasononeka, unapata madonda ya tumbo au kuna uwezekano mkubwa wa kupata madonda ya tumbo. Lakini jambo la pili linalosababisha madonda ya tumbo, kukaa na njaa kwa muda mrefu. Mfano unaweza kuanzia asubuhi ile saa 12 hujapata kitu chochote mpaka inafika saa 10 au saa 11 jioni, unakuwa katika hatari ya kupata madonda ya tumbo. Lakini pia kula vyakula vyenye bakteria. Naposema vyakula vyenye bakteria, namaanisha unakula chakula au unakula matunda bila kuyafanyia usafi au bila kuyapika vizuri. Hivyo unaweza kula au bakteria wakasababisha madonda ya tumbo. Lakini pia utumiaji wa pombe kali umekuwa kwa asilimia kubwa unapelekea mtu kupata madonda ya tumbo. Yaani ukitumia pombe kali kwa muda mrefu unajihatarisha na kujiweka kwenye hatari ya kupata madonda ya tumbo. Lakini pia matumizi ya dawa kali kwa muda mrefu nayo imekuwa ni sababu mojawapo ambayo imekuwa ikipelekea watu wengi kupata madonda ya tumbo. Tunashauriwa tutumie dawa lakini kwa kipimo. Dalili za madonda ya tumbo. Za madonda ya tumbo zipo za aina nyingi. Kuna yale madonda ya tumbo ambayo ndio yameanza na kuna yale ambayo yashapevuka. Dalili ya kwanza madonda ya tumbo, tumbo huuma kwa muda mrefu, linasumbua hata ukimeza dawa za tumbo linaendelea kusumbua tu. Lakini pia tatizo likiwa pevu likishaanza kukomaa, watu wengine hutapika damu, yaani matapishi huchanganyikana au huambatana na damu. Lakini pia dalili nyingine ni homa za mara kwa mara. Unaweza kujikuta mtu anaugua homa, unaweza kuwa hoi kabisa ukalazwa ukawa hoi. Pia ni dalili mojawapo ya madonda ya tumbo. Kujisaidia kinyesi kilichochangamana na damu ni dalili nyingine ya madonda ya tumbo. Lakini pia dalili nyingine ya madonda ya tumbo, pindi unapokula, yani unakuwa na allergy ya vyakula. Unapokula mfano maharage, tumbo linaweza kusumbua likauma sana. Au unapokula dagaa, tumbo likasumbua sana. Hizo ni dalili mojawapo za madonda ya tumbo. Kwa uonapo dalili hizo, wahi kwenye vipimo ili ubaini kama ni madonda ya tumbo au ni tatizo gani linakusumbua. Tiba. Kwa upande wa tiba, zipo tiba za aina mbili. Unaweza kwenda hospitali ukapatiwa tiba, au unaweza kutumia njia za asili ukajitibia madonda ya tumbo. Njia hizo, utachukua karanga zilizojaa kiganja hiki cha mkono na utachukua punje 5 za kitunguu saumu, utachanganya mle, utatafuna. Yaani unachanganya zote mle, unatafuna kwa pamoja. Karanga umechanganya na punje 5 za vitunguu saumu, utatafuna asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara 3 kwa muda wa siku 5. Hiyo itaweza kukusaidia kuondokana na tatizo la madonda ya tumbo. Ni wengi wamepona kabisa madonda ya tumbo kwa kufuata tiba hiyo. Kama una ndugu yako, kama una jamaa yako, kama wewe mwenyewe una madonda ya tumbo, fanya hivyo. Ni uhakika wangu na ni imani kwamba utaweza kupona. Kinga. Kama huna madonda ya tumbo unapaswa kumshukuru Mungu, lakini kama umeshaathirika tayari, ukishatumia ukapona, fanya mambo haya ili usipate madonda ya tumbo. 1, kula kwa wakati. Pata chai, chakula cha mchana kwa wakati kama ni saa 6 au saa 7, kisha chakula cha jioni. 2, punguza msongo wa mawazo. Usiwe na mawazo kupita kiasi. Jitahidi uyaepuke mawazo yaliyopindukia, kwani mawazo ni chanzo mojawapo cha madonda ya tumbo. Lakini pia jitahidi kufanya usafi. Mfano ukipata matunda kabla ya kula, jitahidi kuyasafisha vizuri, au kama ni chakula kipike kiive vizuri, hapo utakuwa umejihakikishia Na umejiweka salama dhidi ya madonda ya tumbo. Ugonjwa huu upo serious na wengi wamekuwa wakitumia dawa za hospitali bila kupona. Lakini nakushauri tumia hivyo ndani ya siku 5 au utumie mpaka utakapoona umepata nafuu. Kwa mara ya kwanza tumbo litakusumbua, tumbo litauma sana, lakini pia unaweza ukaendesha. Hiyo ni tiba inakuwa inafanya kazi, usishtuke wala usihofie. Siku ya kwanza au mara ya kwanza kutumia, tumbo litasumbua sana, na pia unaweza kuendesha, lakini pia unaweza kutapika. Ni kawaida hiyo, vumilia, utapona.